Mgeni wangu ameweza kufika, Tony Wugoma. Tony Wugoma. Sasa mimi nilikuwa naisoma Wugoma, lakini vile nilivyokuwa naiwaza kwenye kichwa ni hivyo hivyo. Mwenyewe amekuja na akaweza kuniambia ni Wugoma, ni mdafda wa Kidu kutoka Pwani Techno Girls, program manager huyu na software developer, lakini nafasi anayo ya kuweza kujitambulisha kwa uzuri kabla ya kuweza kuingia kwenye yale maji ambayo kwamba tunafaa kuogelea asubuhi ya leo kwenye dakika hizi ambazo kwamba tumeweza kusalia nazo. Karibu sana.
Shukran sana. Nafurahi kukuwa hapa.
Yes.
Waga nasikiza Swahilipot FM.
All right.
Huwa napenda vitu zenye waga mnaongelelea ziko poa.
Yes. Yes, yes.
Pia technology waga napenda since pia mmehost watu kadhaa hapa wa tech.
Yes.
So I'm proud, mi pia nimemanage kufika hapa leo.
All right.
Yeah, so about me, venye umesema tu, mi naitwa Tony. I'm a software developer and also currently a programs manager at Pwani Techno Girls. Yeah, so Pwani Techno Girls is a CBO organization that empowers women digitally through like STEM skills. We do a lot of programs zenye zina empower women in like getting some skills in technology, from coding, 3D printing, even like the digital marketing world. We do pia social media marketing huko, we do classes for that. Yeah, we also do things around digital security, if how to be safe online.
Okay.
We have so many programs zenye tuna run hapo.
All right.
Yeah, even we work with like the government at times, like kama kuna hii program inaitwa Ajira for She that enables ladies wenye have gone through our programs, now how do they get jobs online on the digital space.
All right.
Yes.
Ni utangulizi mzuri, lakini leo tunataka tuzungumzie opportunities ambazo ziko kwa mtoto wa kike kwa coding.
Okay. Okay.
Now, ili tuweze kuelewa na tuzame kwa hiyo nafasi ya mtoto wa kike kwa coding, tuanze what is coding?
Okay. Okay.
Tuanzie hapo. What is coding before sasa tumuunganishe mtoto wa kike.
Okay.
Yes.
So coding, naweza sema like in simple terms, in layman's terms, is basically like unaandika instructions to a computer to solve maybe a specific problem or task.
Yes. All right. Okay.
So basically ni instructions.
Oh.
So na at the lowest level ni instructions. Unakaa chini unaandika instructions, step by step instructions to achieve a certain task.
Okay.
Yes, so that's what coding is like at the lowest level.
Yeah, yani to the layman's kabisa ya chini yangu mimi.
Yes. Layman's language, kabisa, Yes, yes.
Hiyo ndio coding.
Ndo nini coding, masharti unaipatia for machine to do something, to achieve something.
Okay.
Yes.
Hiyo hayo masharti unaipatia machine. What is this machine?
Machine.
Ni kama hizi ama
Machine sasa in layman's term it can be anything like yenye maybe iko na some form of electronic component in it.
oh. Okay. All right.
Yeah, so from a phone to a desktop to a laptop, anything tech yenye iko na some electric circuit somewhere, that's a machine, qualifies to be a machine, yes.
Yes. Yes. That's a machine. So ukiipatia instruction ifanye vile wewe unavyotaka, ndio coding.
Unataka, yeah, ndo coding, yes.
Ah, si waona sasa una simplify vitu na hata mimi ambaye I get to know these things. Wow, okay.
Yes.
Sawa, Tony. Now, mtoto wa kike ana nafasi gani kwa this thing coding?
Coding.
Yes.
Okay. So nafasi za wanawake ni mingi sana.
Yes.
Kwanza sasa hivi venye like tukienda like from the roots level, for example kitu kama internet, Siku hizi internet iko very affordable to like most homes.
Yes.
Siku hizi hata mtaani internet unapata very good speeds. So na other than internet pia like smartphone pia siku hizi ziko very cheap for someone to like access. So like technically at this age yenye tuko, anyone anaweza pata access maybe to a phone and sema kuna internet, then they're able to like do something.
Okay.
So from hiyo sasa hiyo part, sasa now let's talk about like what can they do on the internet.
Yes.
So kwa the internet kuna like a lot of opportunities like in various industries zenye unataka. Tuki narrow down to like our sasa tech now specifically for women. Women, sisi pale katika organization yetu ya Pwani Techno Girls waga tuna run, tunafanya hizo programs tukitarget mainly watu grassroots, watu maybe mkoa hawana like laptop, mtu mwenye hajiwezi in short.
All right.
So akikuja pale tunampatia laptop, tunampatia internet, tunamweka kwa program. Then kuna instructors kama mimi for example wenye tunawafundisha hiyo coding, because most of the time unapata watu wengi wanapenda, wanataka kuingia coding lakini hawajui waanzie wapi.
All right.
So Kuna lot of parts. So mtu akikuja tunamuuliza, "Okay, sawa, unataka kulearn coding, what's your end goal? Unataka uandike hizi masharti kwa instructions wapi? Unataka kutengeneza apps, for example, kwa simu, ama unataka kutengeneza website mahali, ama unataka ukwe mtu wa embedded systems wa kuweka code kwa oven ama kitu kama hiyo?" So ukishatuambia ujijue wewe end goal yako ni nini unataka out of this, unataka kuwa tester, unataka kuwa cyber security engineer, website developer, parts ni mingi sana. So yenye utatuambia tutakwambia okay, ama before hata utuambie, tutakwambia this is our programs. From e program, kama for example one program yenye waga na run inaitwa CodeHack. So from CodeHack unapata tunafundisha to basic website development. Tunaanza from the get go, HTML, CSS. Sababu pia how we work as Pwani Teknowgalz, kutarget watu wenye like especially women wenye come from like marginalized areas, tunajaribu kuangalia huyu mtu skill gani yenye tunaweza kupata yenye haiko that technical within a short period of time, yenye anaweza jiweza from that skill atengeneze kitu apate pesa, because at the end of the day kila mtu anatafuta pesa.
Ni hela.
Hela, kukuwa employed ama mahali popote.
Okay.
So akikuja pale tunafundisha basic HTML, CSS, kutengeneza website. So opportunities zenye ziko sasa for women, especially like in Kenya ama tukinarrow down hapo Mombasa, kama mtu hawezi access internet ama laptop, ajitafutie hizi vitu. For example, kuna a lot of online platforms zenye anaweza run. Anaweza kuja to some of organizations kama zetu zenye zina empower women, then we give them some sort of direction with what they want.
Oh, okay.
Hata kama program zetu maybe haita fit your end game, but tutakusaidia kufika mali unataka kuwa. So other than internet, wanaweza angalia organizations then zina champion tech, especially for women like us. Sisi tuko free, tuko open. All our programs, they are free, no one pays anything. Yeah, yes.
All right. Ni sawa.
Yeah, yes.
But now for the better part, unaona wewe uko hapa unazungumzia maswala ya kwamba tuna bridge gap ya mtoto wa kike naye pia aweze kufit to the tech world. Lakini sote tuko hapa tunazungumzia hili jambo, sote ni waume.
Ukweli.
So what are you doing ili kuhakikisha kwamba na huyu mtoto wa kike anakuwa na nafasi kubwa, because tunaangalia pia na usawa, japo sehemu kubwa ya waume hili swala la usawa kidogo tuna uzito nalo, but that's the direction kwamba pia na wao wa feel they are accepted kwenye tech world.
Ukweli. Okay. Accepted. Okay.
How are you going about that?
Oh, you're accepting watu.
Yes.
Okay. So first and foremost, agenda yetu Pwani Teknowgalz ni women. So wakikuja pale, they just see their fellow women.
Okay.
Maybe guys wanaweza kuwa kidogo like watu waume, na most of the time mwanaume akiwa hapo, yeye ndo ni kama instructor hivi, mwenye anafundisha kitu.
Okay.
So akikuja hapo tayari organization yetu iko na ile usawa ya kuwa tuna deal na women peke yake. So mwanamke yote akikuja pale ana feel, ah, niko na wenzangu wanawake. So hakuna hiyo aspect ya hiyo tuseme kama hiyo wanaita male chauvinism, whereby mtu anaweza feel small because anaona mwanaume pale anafanya mambo mingi. Alafu pia uzuri wake pia wa founders ni women, all of them wenye walianzisha organization.
Oh.
So wana feel represented. Na pia tunapatia like opportunities zenye ni geared to like women only, zenye ziko in tech, such that kuna kuanga na hiyo usawa yenye unaongelelea, yenye mtu afeel like, "Ay, hapa nimekuja ni wanaume peke yake." Obviously kuna zile programs zenye ni tuna introduce pia zenye ni kuna mixture. For example, kama hizi ma conferences zenye waga zina happen within Mombasa, tuseme in the tech community, kama for example hizi ma DevFest, Google I/O, zenye sasa wataenda wapatane na other people in the industry. So wakikuja kwetu wapate hizo programs zinawapatia ile confidence ya ku stand in spaces zenye hata kama kuna male people, male gender, wana feel like empowered.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Sijui kama hii ni misconception au is it real that kuna baadhi ya watu wanasema women are not good in coding.
Okay. Ah, okay.
Yeah. So how is it a misconception au is it a fact?
Oh. Okay. That's a very, very big misconception. Very, very big misconception. Hata I was shocked ukisema hizo maneno. I'm like, who are you listening to? That's a very, very big misconception.
Yes.
Because najua ukiangalia misconception ina come from like our roots, from the cultures that people have grown from.
Mm-hmm. Yes.
Unaona? So unapata Cultures mingi ni like the place of the woman niyo kukua maybe kitchen, kuzaa peke yake, unaona.
Okay.
Lakini the world has evolved. Women say they have places. Me, I'm speaking from a position of fact, kwa ni misconception, because nimeona someone mwenye ametoka from scratch, mwenye kuwa hajui kitu chochote code cha kucode in our programs zenye na run.
Yes.
Nimeona growth yake, mtu kwa hata like basic computer package hizi kuhandle laptop computer kwa hajui. Uzuri pale Pwani Teknowgalz to accommodate everyone. Mtu hata kama ni totally beginner, we have like a program yenye ina fit mtu hajui anything about computers.
Yes.
It's kama zile computer packages zenye watu hizo Microsoft Word, Access. So anajua anakuwa conversant with like kuhandle a computer. Then after that tunamuingiza sasa kwa hii program sasa ya kucode. So unapata like kuna growth because tunakwanga na our impact, kunakwanga na our targets. Tunataka mtu from scratch akikuja hapo, hata kama ni from scratch, by the end of the day ni mtu anaweza build like a website on her own.
Okay.
And I have seen someone hiyo growth, na kule tunawork na ladies wote. So hiyo ni misconception. Like I've seen watu wengi sana wamekuja, wamemanage, wameweka hata apps on Play Store, something that hata unaweza enda like in schools, institutions zenye zinafundisha IT, unaweza uliza mtu mwenye amespecialize hapa computer science, IT, kama anajua kucode, hata hajui kucode vizuri, sababu pia hata siwezi mlaumu because pia curriculum iko outdated, unaona.
Okay.
So unapata like women, hata mtu kama hana background in IT anaweza kuja manage kutengeneza app aeke Play Store, anaweza tengeneza website as a host on various platforms zenye then anaweza kujimarket. So unapata mtu ame learn from your scratch to the point whereby ana deploy. Like this is like a big deal in the tech world, whereby watu wengi wanaweza kuja wakwambia, "Hey, tuko in tech, nini nini," but then you ask them, "What have you built? Can you show us something that you have built?"
Ukute hakuna.
Hakuna kitu. So kwa sisi tunahakikisha mtu anaweza tengeneza kitu solid. Yeah.
Okay, so twende kwenye mifano hai, kwa sababu unasema hiyo ni misconception na umesema umeshaona mtu ametoka from zero to
Yes. Yes. Deploying something.
kudeploy. We mna maneno.
Kudeploy, okay, kudeploy ni kuweka wazi. Deploy ni kama kulaunch, yani una launch nyumba.
Sasa mimi naelewa kudeploy huku, kumbe huku pia mna deploy.
Deploy,
Anyway, from zero to hiyo kudeploy.
Kudeploy, yes.
Now kuna kando na huyu ambaye kwamba unasema unamjua, ni mwanadada gani ambaye kwamba unaweza ukamzungumzia kwamba huyu ametoka hapo zero lakini anafanya vitu vikubwa?
Vikubwa huko nje in tech, okay.
Yes, hapa nje in tech, in matters coding.
Ah, okay, sawa sawa. So kuna like so many examples that I can give, eh? But then let me give zenye maybe ziko like our ladies, but maybe wanajulikana huku nje in the tech space.
Yes.
Yeah, so tuko na so many alumni. So for example, kuna huu mwanadada anaitwa Ilham Feroz.
Okay.
Sahii kuna hii organization inaitwa Nurturing Stars yenye ilianzishwa like recently.
All right.
I think they have their offices somewhere up in Old Town. So unapata such a lady alikuja like in an organization somewhere around 2023 ikiisha hapo. So unapata this lady like 3 end, yeah, ikiisha.
2023 tena ikiisha, kwa hivyo ni 2024 peke yake, because sasa hivi tuko
So 2025, sasa naelezea journey yake venye alianza ndo upate hiyo element ya from scratch mpaka sa where she is.
Yes.
Yes, so unapata like 2023 alitujoin hiyo computer packages whereby tunafundisha tu computer basics. Yeah, so unapata hiyo time alikuja, she was a bit timid because ile anaogopa, nimekuja hapa mimi hata mambo nini najua tu maybe tu phone, kuingia hizo my nini nini nini. Akakuja hapo tukamfanyisha hiyo program ya basic computer, akajua how to handle computers, how to maneuver browsers and everything. Then after that kuna this program yenye tunaita Codehack program yenye tuna run at Pwani Teknowgalz. So in Codehack tunafundisha watu website development, 3D printing na digital marketing. So mimi waga na lead your website development. So nikamfundisha this lady, akajua kucode, kutengeneza website from scratch in website, aka manage kutengeneza website, and she managed also to create a portfolio website of herself and what she does.
Okay.
Also, other than website development, pia hiyo digital marketing yenye tunafundisha, she became like really really good at it, you how to teach people how to like market themselves. Pia yeye she really really markets herself and what she does. So sahi after our program hiyo Codehack, tukamwingiza hii inaitwa Ajira for She program.
Okay.
So our programs waga most of them zina run each like 3 months, 3 months.
Okay.
So it's a good pipeline from scratch to make to level, then from this level. So Ajira for She, it's now you have skills now, tushakufundisha. So how do you use these your skills to like market yourself out there to get work?
Okay.
So she was able to do that. She managed to like get jobs za kutengeneza websites na pia za digital marketing, akajimarket vizuri. Then after that People huku nje, if you do anything na you put yourself out there, people will notice, will see you. So after that akakuwa approach na au Nurturing Stars wenye wako based hapo. So what they normally do, from what I see, they teach people like pia hizo basic website skills. Also pia waga wanaenda hizi mashule za high school kuintroduce pia to tech. So mi naweza sema that's a very very good success story that I'm very very proud of, because I saw this person kutoka from scratch mpaka sahii she's able to like build websites for people.
Proud of. Scratch
Hiyo pia other than just coding, sisi pia tunafundisha how people to be more confident with themselves.
with themselves. All right.
Yes, so that's a very good success story that I'm proud of.
So turudi hapa kwa coding.
Yes.
Hapa kwa coding iko na subdivision ngapi huku chini? Because nimesikia ukisema sijui nini hacker, sijui what.
Ah, okay.
Yes.
So coding basically iko very very wide.
All right.
Venye nimesema ni instructions unapeana machine. So machines hii dunia ni nyingi sana. So hata okay, nikisema naweza icategorize maybe into two main things, maybe naweza sema hardware na software development.
A software.
Yeah, because unaweza andika code. Software ni vitu kama website yenye huwezi shika, unaona tu app, huwezi shika but unaiona, hiyo ni software.
Yes.
Yeah. So unaweza amua uspecialize in coding, your main goal ni kutengeneza software products, sawa sawa, apps, websites, web apps, anything yenye ni software.
Yes.
Then unaweza amua code in hardware, whereby wewe una specialize in coding vitu zenye zinaweza shika, tunazishika, but still bado at the end of the day unajua pia ni software ina run hapo ndani.
Okay.
Vitu sasa kama hiyo tunaita like embedded programming, kama oven for example, unaandika code ya oven, oven yenye watu wanatumia tu kupika keki na kubake vitu, unajua hiyo ni code iko hapo ndani yenye imeandikwa, yoga naita embedded systems.
Oven, oven, oven ipi? Hiyo. Yeah. Ah, you will kill me. Hey, kwa hivyo niko na oven kwa nyumba inatumia code.
Nyumba, code imeandikwa hapo, yes.
So, okay, nimejua leo.
Umejua leo.
Okay, eh. Yes, tuendelee.
Yes, so like iko very wide, depending on what you want to do. So that's why tunaambia tu kaa chini ujiulize wewe unataka kucode ufanye nini exactly, what is your end game?
Okay.
From your end game ndo tunaweza kutafutia path, tukwambia okay, sawa, wewe unataka kutengeneza code ya kurun ovens, tutakwambia path yenye utachukua.
Utachukua.
Yeah. Na hata other than that, information iko on the internet.
Okay.
Kama maybe you don't know where to look, you can always reach out to us, tutakusaidia kupata hiyo path.
For that young girl mwenye anakusikiliza hapo nje sasa hivi amekaa, what's the catch ya coding that inaweza nifanya mimi niachane na vitu vyangu vyote, sabana nataka kudeal na coding, ukiachana na hiyo story ya huyo msichana mwenyewe?
Okay. Chano.
Yes.
Yes, okay. So kitu yenye inaweza motivate mtu maybe aingie into this field, especially a lady, a young girl mwenye wako huko, mi naweza sema with coding, like in this industry, like it's a very good industry yenye hakuna number one stories za gatekeeping, hakuna pia stories za connections, sijui oh, lazima ujuane na mtu ndo upate kazi hapa. Hii ni kitu ni what you do and what people can see what you have built, unaona? So a young lady mwenye perhaps anataka ku break through in life, hii ni a good path yenye anaweza chukua because hakuna a lot of barriers to entry na pia in terms of progress.
Yes.
Alafu pia uzuri wake ni mahali popote huko unaweza fanya hii kazi. Hiyo ndo uzuri wake. Unaweza kaa kwa nyumba yako. Mimi ni software developer other than kukuwa programs manager.
Popote.
Mimi from the comfort of my house waga natengeneza websites na zatengeneza apps za watu wenye wako mbali sana, hata wako Kenya some of them. So hiyo uzuri wake ni advantage, like huhitaji kuingia, hata ukishapata skills kuingia huhitaji sijui ujuane na huyu, ujuane na ule.
So
We bora tu unaweza market whatever you have built, yes, online, internet.
Kazi yako.
Na uzuri wake, it's cheap to do that nowadays. Unajua kitambo the biggest hurdle kitambo was access to internet.
Yes.
Internet kitambo it was very expensive to have in a home, hata in any places. Mi nakumbuka kitambo during my university ya Swahilipot, mimi ni member wa Swahilipot by the way.
Yes. Hub.
Hub, nilikuwa huko sana huko around wakati ilianza huko 2016. So koko tunaendea kwa internet, koko inatusaidia. Mimi as a learner hiyo time koko bado niko university, koko inanisaidia kulearn hizi vitu.
Yes.
Lakini siku hizi home sasa niko na internet kwa nyumba, so I don't have to like go any other places. So siku hizi like internet imepenetrate mashinani.
Yes.
So mtu badala ya kutumia tu ile internet kwa vitu kama TikTok, unajua watu wengi hupenda kutumia internet for entertainment, TikTok hiyo kukaa tu IG kuangalia tu funny funny videos, wanaweza amua achukue hiyo path, aingia program afanye tu.
Okay.
Alafu unajua uzuri wa hizi vitu ni kuna videos like zimekuwa, okay, tuseme dumbed down, yani zimefanywa yani ile design yenye hata mtu mwenye Haelewi English anaweza elewa. Kuna ChatGPT, like kuna translations in Swahili.
Yes.
So inafanya like very very easy to understand. Alafu pia kuna a lot of YouTubers, ma TikTokers wenye wanafanya history coding. So like uko na so many people options to choose from to start your journey. Yes.
Ya kusoma.
Mm.
So now dakika zimesalia 5 na tatu sio zangu.
Okay. Ah, okay.
Your parting shot to that person mwenye anakusikiliza hivi sasa kuhusiana na coding has tukiondoka.
Okay. Mm, mm, mm. Ah, okay.
Yeah.
So mi my parting shot ni kusema like hii world iko very wide.
Yes.
Unaweza jituma. You don't have to define yourself, don't allow like your environment kudefine ama constrict we lazima ufanye hii kitu fulani. So for example, kama nikiongelea huyo mwanadada mwenye amekaa nyumbani in terms of coding, asi feel environment yenye amekuwa brought up that is all there is to life.
Yes. Yes.
Unaona, akuwe empowered kuwa huku nje. The world nowadays is, wanapenda kusema it's a global village. Sa imeshuka sana, like anyone can do anything and everything. Mi nasema as long as they put their mind into it na energy. So mi naweza mwambia yule mwanadada mwenye amekaa mahali perhaps amekuwa akisikia hii coding online, anaisikia tu, anaisikia tu, lakini hajui ataanza wapi, atafanyaje, ama perhaps ako na a lot of challenges kwa from their home setup yenye inamzuia kufanya hivi. Mimi naweza mwambia atafute tu Pwani Teknowgalz, aitafute online, aisearch. Sisi tunaweza msaidia mtu kama huyu.
Okay.
Tuko na programs na ni bure.
All right.
All our programs are free. Mtu si lazima alipe. So ndo parting shot yangu, kuhamasisha kuwa watu tafute, na pia kama mtu hawezi tupata, maybe aingie tu internet asearch, tunaweza msaidia.
Now search. Okay. Pengine kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana?
Ah, okay. So tuko Twitter, X, Facebook, kila mahali. Ukisearch tu Pwani Teknowgalz utatupata. Hata YouTube tuko, yes.
Mnapatikana. Alright.
Yes.
Asante sana Tony kwa kuja na kutoa darasa huru ambapo inatengeneza fursa kwa yule ambaye kwamba anakusikiliza, awe ni mtoto wa kike awe ni wa kiume, japo leo tulizungumzia opportunities zinazopatikana kwa watoto wa kike kwa coding, but hata wewe wa kiume umesoma, because hatuchagui, hatubagui.
Yes. Okay. Mm. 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 Eh. Mm. Yeah. Mm. Mm. Ni kweli.
Asante sana kwa kuja, mi nimeshukuru.
Ah, shukran sana.